Idadi ya maafa kufuatia janga la mafuriko eneo la Maai Mahiu inasalia kuwa kama hadithi ya riwaya kwa wale walionusurika tukio hilo la usiku wa manane. Mwanahabari wetu Mwige William, ambaye amekita kambi katika eneo hilo, amezungumza na baadhi ya walionusurika wakichora taswira kamili ya matukio ya Jumapili kabla ya janga hilo.
Hivi ndivyo taswira ilivyokuwa hapa. Manusura hawa wakihesabu hasara ya uharibifu uliotokea usiku wa manane Jumapili kufuatia ghadhabu ya maji ya mafuriko yenye hamaki. Rose Maina mwenye umri wa miaka 60 na mmoja wa manusura akieleza kilichotokea saa 9 usiku wa Jumapili.
Nikasikia mtetemeko. Sasa vile nilisikia mtetemeko nikaamuka. Kuamuka nikasikia duru. Sasa nikatoka bedroom nikakuja sitting room. Kuchungulia kwa dirisha nikaona maji iko juu ya dirisha. Afunikwa nikashindwa kupiga duru. Sasa kwa bahati mzuri kichwa ikaruka juu. Nikachukua mtoto nikamrusha juu.
Licha ya kupoteza mali yake yote, Bi Maina ana kila sababu ya kushukuru Maulana kuwa hai, akidokeza kuwa alishuhudia jirani wake wakisombwa bila ya kupata usaidizi wowote.
Yule washindi kabisa alikuwa na familia yake yote mzima, na saa hii ni watatu wamepatikana na wako hospitali. Hawa wengine bado hatujajua wako wapi. Tena mwenye hii nyumba naye kijana yake moja hatujamuona tangu saa hii.
Mercy Wanjiku, matukio usiku wa Jumapili yatasalia kuwa kama ndoto kwake, kwani janga hili lilitukia saa chache baada ya kuwasili kwake nyumbani ambako alikuwa amefika kumsalimu mamake ambaye hawakuwa wameonana kwa muda.
Hiyo matope ilikuja, ilifunga mlango. Tulikuwa mimi na mamangu kwa nyumba, nikatry atoke kwa mabati, nika remain huko ndani. So kuna jamaa mmoja alikuja juu matope ilikuwa imefunga mlango, wao ndo walitoa afu then wakatutoa tukatoka.
Mita chache kutoka nyumbani kwa Bi Maina na Wanjiku, shughuli za kutafuta miili zilikuwa zikiendelea. Peter Modhoi, mmoja waliokuwa wakiendesha shughuli za uokoaji, akihofia kuwa huenda mkasa huo umesababisha kifo cha watu zaidi ya 200.
Tumejaribu kubeba watu, mili mingi imechukuliwa na watoto. Usiku hatungeweza kubeba watu juu kulikuwa na mvua, wengine walikuwa wanapita tukiwaona, but accidentally hatungeweza kuwabeba. But the situation is bad.
Kilichotukia usiku wa Jumapili kitasalia kuwa kumbukumbu kwa wale walionusurika, ila chini ya tope hili kuna hofu huenda kuna mili zaidi iliyofunikwa. Mwige William, TV47, eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru.